Final tumejua gharama ambazo nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alitumia yeye pamoja na crew yake kukodi ile private jet kutoka New York nchini Marekani mpaka kule Detroit nchini Marekani. Ni city inayopatikana kwenye state ya Michigan huko nchini Marekani, ndiko ambako kulifanyika lile tamasha la Afro Nation. So kukodi ile private jet kutoka New York nchini Marekani mpaka Detroit, tunaambiwa hapa kwamba ina cost dola za Kimarekani zaidi ya 36,000 sawa na zaidi ya milioni 92 za Kitanzania. So ni gharama kwelikweli. Ukitaka kuishi kitajiri, basi lazima pia ugharamike, mtonyo ukutoke. Hivi ndivyo wanaishi mastaa wakubwa wote duniani au wasanii wakubwa wote duniani. So Diamond Platnumz pia ni miongoni mwa wasanii hao. Ukiona sijui Wizkid anasafiri kwenda wapi, always unaonaga ni private jet. Ukiona sijui Davido private jet, ukiona Burna Boy ni private jet. So Diamond Platnumz pia anaishi maisha hayo ambayo wenzetu wanayaishi. Hii aliposti Hanscana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutuonyesha kwamba private jet kukodi ile midsize inayochukua watu 10, gharama zake ndo hizo dola za Kimarekani 36 sawa na milioni 92 za Kitanzania. Diamond Platnumz akasema kwamba sio hivyo tu, alafu sasa kuna kuibakisha ilale ikusubiri ili kesho ikurudishe tena. Kumbuka tu Diamond Platnumz pia alitoka kule Detroit baada ya kumaliza kufanya ile show yake kwenye ile tamasha la Afro Nation, alitoka kule Detroit nchini Marekani mpaka Los Angeles kwa ajili ya shughuli zake nyingine za kimuziki, na atakaa huko kwa siku kadhaa na private jet tena. So mwamba ni mwendo tu wa kusafiri na private jet. Kuna kusafiri na mwewe kawaida na ukatoa gharama tu za kawaida kama kina Middlesimba, alafu kuna kusafiri na private jet ni kitu kingine kabisa. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.